Gachagua impeached himself one year ago. Juzi amesema sisi wabunge tumenunuliwa, ati tupeleke yeye nyumbani. Hakuna mjumbe ambaye amenunuliwa. Parliament of Kenya, the National Assembly, tumepata ujasiri kutoka kwa vijana wetu wadogo wale wa Gen Z, vile walikuja wakaingia bunge la kitaifa. Sisi pia bunge la kitaifa tumeamua tunakuwa huru, tumeamua kutetea demokrasia ya Kenya, tumeamua kupigana na maneno ya ukabila Kenya hii, na tumesema kabla mwaka huu ikwishe, Rigathi Gachagua, the Deputy President of the Republic of Kenya, atakula Christmas akiwa raia wa kawaida, ndio aendelee na maneno yake ya ukabila huko kwa kijiji yake huko. Mimi naambia watu ya Bungoma, kuna maneno mingi ambayo tumesukuma kwamba serikali hii ifanye, ikiwemo Nzoia na miradi ya barabara mingi ambayo ilikuwa imekwama. Mwenye alikuwa anazuia maendeleo hiyo ya Bungoma isikuja hapa ni Rigathi Gachagua, na sisi wabunge wa Bungoma tumeamua kuungana wabunge wengine Kenya kuhakikisha kwamba Rigathi Gachagua anakula Christmas kwa nyumba yake huko Karatina akiwa mwananchi wa kawaida. Hata chifu atakuwa na nguvu kuliko Rigathi Gachagua. Philosophy ya Rigathi Gachagua ati kama era yako haikupigia kura nyingi serikali hii, sasa wewe ati hauna akili ya kuendesha serikali hii. Hata wale watu kutoka Nyanza ambao tumeleta kwa serikali juzi, those are Kenyans who are qualified to serve our country as ministers. The fact that they come from a region that never voted for us, it doesn't mean that they are incompetent. People should not suffer because of the tribal, of the political arithmetics of their community. Individuals should not suffer because they don't come from a particular community. Individuals should be looked, should be evaluated on the best of their performance, their track record, academic qualifications, and not in terms of where they come from, how their people voted. That is retrogressive, and that is what we are terming as tribal bigotry, and it must come to the end by the impeachment of Rigathi Gachagua.